In terms of tarakimu ama data, Tana River County iko na 1% in terms of HIV prevalence. Hii inaweza kaa hii idadi iko kidogo, but we are concerned about maambukizi mapya, new HIV infections, especially kwa vijana katika Kenya ya leo na katika also sehemu ya Tana River. Maambukizi mapya yako juu sana kwa vijana. 42% of new HIV infections is in the adolescents and young people of 15 to 24 years, and that's why this age group is very, very important. And you know, Boda Boda sector is an organized sector, and the Boda Boda Associations of Kenya is what we call communities of practice. So huwa tuna focus hawa ili tuweze kuhamasisha. So leo tuko na warsha ambayo imewaleta pamoja kama watu 50 ili tuwaweze kuwafahamisha mambo ya HIV, including vile inasambazwa na vile wanaweza kujikinga ama kuizuia. Na kutoka hapa in the next 2 days tutakuwa pia hapa Tana River County tukienda kwa various boda boda sheds mahali wana operate, mahali wanafanya fanyia kazi ili tuendelee kuhamasisha. Tutakuwa pia na counselors ambayo watakuwa kwa hizo mabodaboda sheds ama mahali hawa wanafanya kazi. HIV testing and counseling services zitafanywa ili watu ambayo wanataka waweze kujua hali yao, na pia tutadistribute kile kinaitwa self test kits ili wale hawataki kujua hali yao hapo hapo wanaweza kuibeba na kuweza kujua hali zao huko kwa manyumbani mwao. Na zaidi ya hayo pia tutawapatia various preventive options including condoms ambazo zitasambazwa tukitumia tu hawa vijana wa bodaboda tukishirikiana na wao for the next 3 days.
Kwa muda mrefu hatujawahi kuitwa tufundishwe kuhusu ukimwi, sababu wengi wetu hatujui ukimwi ni nini ama unasambazwa kwa njia gani na tutajikinga vipi. Na kwangu mimi naona ni hatua nzuri, kwa sababu tukielimishwa pia ni vizuri tukijikinga, maana pia jamii inatuhitaji kama vijana, kwa sababu serikali inahitaji nguvu kazi ya vijana, na vijana wengi endapo tukienda kuathirika, basi tunapoteza nguvu kazi. Na pia nadhani kitu kizuri ambao pia wale ambao tumekuja huu mkutano leo, tukitoka hapa tusaidie pia wengine kuwaeleza kile ambacho tumefunzwa hapa. Pia I think ningeshauri kama itawezekana vikao kama hivi vifanywe zaidi kwa zaidi, kwa sababu sekta yetu pia ina majaribu ambavyo kuna vitu vingi tunapitia. Wakati mwingine naweza beba mwanamke afike akwambia hana pesa, akuulize tufanyeje. Hasa wanaume wengi tunakimbilia hapo kwa ngono, na umjui mtu ametoka wapi, hujui hali yake, unaona. So mara nyingi tulikuwa tu katika hatari zaidi, lakini kwa kuelimishwa I think tutakuwa katika hali nzuri zaidi ya kujikinga na kujitunza wenyewe.
Nimejifunza hapa mambo mingi, ilikuwa hata siendi kupima kwa mara mingi kwa mwaka, labda mara moja moja ndio naenda kupima, lakini hii mafunzo hao kutuelimisha, naona iko maneno mazuri sana ya kutuelimisha. Tumejua hali namna mtu vile atapata ataambukizwa, ndio hali katika jamii yetu pia watu wengi hawaendi kupima, lakini tukitoka hapa tutawaelimisha watu kwa wingi waje kupima.